Niwapongeze kwa mawazo haya ya mageuzi. Ni vizuri mara zote tuwe tunafikiria reforms ili kujenga uchumi wetu. Na haya unayoyasema na mimi huku kwetu tulishaagiza kwamba msajili wa hazina afanye kazi ya ziada kidogo. Tuna utitiri wa mashirika ambayo hayaperform. Hakuna sababu ya kuwepo. Lakini kuna ambayo yanaweza kuunganishwa. Lengo ni kuweza serikali nayo taasisi za serikali zika perform better. Hili la mradi wa Mangapwani, nadhani sisi focus yetu zaidi iko kwenye transshipment. Sisi kwa nature ya kisiwa chetu lazima tuwe tuna light industries. Kwa hiyo sioni potential conflict. Ninachoona ni synergy. Tunaweza tukashirikiana vizuri na sisi kwa sababu tunaanzisha upya kitu kipya, tuna nafasi ya kuistructure in such a manner iweze kuja na hizi wanazoita new generation vessels ambazo zinachukua makontena mengi sana ambayo kwa hapa kuya distribute itakuwa rahisi zaidi. That's the intention. Kwa hiyo associated services itakuwa ni industrial parks na logistic centers na vitu kama hivyo, lakini again kwa sababu ya mazingira yetu lazima iwe ni zile light industries. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kushirikiana, na kwa mara nyingine nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuona umuhimu wa kuja kujitambulisha kwetu na kutuhakikishia kuendeleza ushirikiano uliokuwepo, na sisi tuko tayari kuendeleza huu ushirikiano na wakati wowote.
Upande wa TIC ambao wanafanya kazi kwa karibu na ZIPA, wameongezewa mandate kubwa zaidi kwenye sheria ambayo tumepitisha mwaka huu, lakini tunataka tuwasukume kwa sababu sasa kwenye umma ni kana kwamba kazi yao ni foreign investment. Tunataka tuone hiyo ni sawa, inatusaidia kuleta wawekezaji kutoka nje, lakini tunataka watu wetu wa ndani hasa waweze kuwachochea, waweze kuwekeza, lakini watu wa chini waone kwamba na wenyewe wana nafasi ya kuwekeza na kuweza kujenga uchumi. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo tunaendelea nayo.